Kupendwa na Yesu, maneno yake tumeyapokea, baraka zake tushapokea. Yesu kachelewa kurudi, kwani inawahusu nini? Tukipewa sadaka sisi, wao kinawauma nini? Tukibarikiwa eti wanaongea saa, wamegusa pabaya na mwaka, lazima waokole, wataokoka kwa neno, kwa neno Tamu kumsikia, tamu kupendwa na Yesu, the wonderful counselor.
We.
Tamu kupendwa na Yesu.
Mambo vipi? Popote ulipo, nafikiri uko na afya, ni mzima kabisa, lakini pia hata sisi hapa tuko vizuri na Mungu anasaidia. Leo kwenye meza yangu niko na mgeni ambaye ilibidi nimtafute kwa sababu ya kile ambacho anakifanya. Nikasema kuna haja ya kumtafuta. Naamini wengi hawamjui, lakini pia walikuwa wanatamani kumjua. Kwa hiyo nikasema pia basi ni vizuri kumleta hapa tuweze kumsikiliza na tufahamu mengi kumuhusu yeye. Ni mwanadada huyu ambaye anaitwa Tumaini Mufumu ama Rais Mtarajiwa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ana namna yake ambayo anaimba nyimbo za Injili. Tumeona akifanya remix za wasanii mbalimbali, kwa mfano Harmonize, lakini pia akitumia nyimbo ya Diamond wa kufanya nyimbo hizo kwa mfumo wa gospel. Kwa hiyo nikasema basi nimtafute baada ya kuona mtandaoni humo ana trend sana, ili pia wewe mwana SNS uweze kumfahamu vizuri na kumsikiliza. Kubwa kabisa, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco. Karibu sana
Asante,
Tumaini Mufumu ama Rais Mtarajiwa. Hongera sana kwa kazi nzuri.
namshukuru Mungu.
Okay, kwanza ningependa kukufahamu vizuri, lakini pia watu wa kufahamu. Nimesema unaitwa Tumaini Mufumu, si ndio?
Mi naitwa Tumaini Mufumu. Ukiingia YouTube unaandika Tumaini Rais Mtarajiwa, nikimaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baadaye. Lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata 0. Ukweli unakuweka huru.
Okay.
Ndio.
Mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba.
Ndio.
Kwa hiyo uliambulia 0.
Ya, nilipata 0. Nimethubutu.
Umethubutu.
Nimethubutu.
Sawa, ni tutaongea mbele kuhusu masuala hayo ya siasa, uongozi, mambo ya ubunge, mambo ya kuwa rais.
Amina. Amina.
Okay, unaimba nyimbo za Injili.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Ya, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay, sawa sawa. Na wewe ni mwenyeji wa wapi? Asili yako?
Kuzaliwa, mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, ni Msukuma.
Okay.
Wazazi wangu wazaliwa wa Mwanza, Wasukuma.
Okay.
Ndio.
Hiyo neno Mufumu hiyo ni mganga eh?
Mufumu maana yake ni mganga wa kutibu roho za watu.
Okay.
Anatibu roho za watu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo makuzi yako yote umekulia Mwanza, si ndio?
Nimekulia Shinyanga, Mwanza, Ndio.
Shinyanga, Mwanza pia. Okay. Dar umekuja lini?
Dar nimeingia mwaka 2009 mwezi wa 4.
Okay.
Mwaka 2009 mwezi wa 4 ndo niliingia Dar es Salaam.
Okay. Na sababu hasa ya kuja huku ilikuwa ni masuala ya uimbaji au kuna sababu ya msingi ambayo ilikufanya ukaja Dar?
Nilipokuwa kwetu Shinyanga, nikawa nimetoa single moja. Producer alinirekodi, alikuwa anaitwa Devi. Alinirekodia bure kabisa, alinifadhili, baadaye akafariki.
Okay.
Lakini nikasikia kule Dar waga kuna wafadhili.
Angalia hapa.
Enzi hizo sasa mwaka 2008 sasa.
Okay, tumia mic karibu hapa.
Nikasikia Dar waga kuna wafadhili. Kwa nikasema ngoja niende huko Dar, pengine nitapata wafadhili watanisupport kazi zangu niweze kuendelea kihuduma.
Ndio. Okay.
Hivyo ndo nikaja Dar mwaka huo 2009 mwezi wa 4.
Okay, kwa ajili ya huduma sasa.
Kwa ajili ya kihuduma ya uimbaji, nikiamini pia nitapata support kwenye hiyo huduma.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kufika Dar sasa kwa ajili ya kutumia sauti yako kuieneza Injili, nataka nijue ulifanikiwa kupata support kwa watu au ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi hicho?
Support niliyopata, kuna baadhi tu ya watu waliokuwa wananisupport kidogo kidogo, lakini na wakati huo nilikuwa sitoi cover.
Japo cover nimeanza kuimba shule.
Okay.
Niko shule wanafunzi bwenini, naanza kuimbia Bwana wangu Yesu kweli nakupenda. Unajua wewe wanacheka kule darasani wanafurahi, lakini sasa wakati naanza kurekodi sikuwahi kurekodi cover.
Hiyo nyimbo ya Hafsa Kazinja hiyo.
Nikawa naimba tu, nikawa naimba tu hizi zangu, naimba naimba, nazipeleka nahubiri, nawapa watu hivyo hivyo, nikipeleka nikienda redioni ndo hivyo. Ukitaka promo ndo gharama, ukitaka hivi hivyo. Kwa hiyo nakuta vitu vinakuwa haviendi.
Okay. Kwa hiyo ilikuwaje sasa, kwa sababu kama unavyosema changamoto ilikuwa ni kubwa sana eh?
Changamoto ikawa ni kubwa sana, lakini niliendelea hivyo hivyo. Lakini mwaka juzi nikapata maono ya kuhubiri kutokana na ule wimbo ule Atarudi, nikaimba Atarudi kwanza.
Okay.
Niliimba kwanza Atarudi.
Ya Harmonize.
Yeah.
Ngoma nzuri sana ile.
Ameimba kwanza kabla napenda niwaambie niseme kwamba hawa waimbaji akiwemo Harmonize, Diamond na wengineo wana ujumbe mzuri sana unajenga jamii.
Okay.
Mimi siwezi kusema Bongo Flava ni mbaya au ni dhambi. Sisemi hivyo kama maana kuna watu pia wanataka kusema kuhukumu Bongo Flava ni dhambi. Naamini Bongo Flava sio dhambi endapo unaimba maneno mazuri.
Yeah.
Kuna watu wanaimba Bongo Flava anajenga jamii. Kama Harmonize anaimba Atarudi Mama, ameimba vizuri sana.
Yeah.
Lakini akanikumbusha kuambia watu atarudi Yesu.
Okay.
Kwa hiyo nikaimba Atarudi Yesu, hapo hakukosea Harmonize. Diamond anaimba vizuri, anajenga watu. Pengine anafundisha wanandoa wapendane. Anaweza kaa anafundisha wanandoa wapendane, mpende mke wako, usimchukie, mpende mume wako.
Yeah.
Lakini pale kwa kuwa ni mwanadamu Diamond, pale alipoanguka tunanyoshana. Sasa pale nikaona hapa kaka kweli anaimba vizuri, lakini hapa ngoja nimnyoshe kidogo kusaidia nini watoto wasifanye nini?
Yeah. Yeah.
Wasipotee. Ambao na mimi na Diamond anapenda watoto wasipotee.
Ndio.
Ndipo nikaanza kuwafanyisha watoto sasa haya mazoezi, nikaimba ule wimbo nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, weka neno litereze taratibu rohoni, ili niwafutie kidogo watoto ile, na nimefanikiwa kwa sehemu kubwa.
Okay. Okay.
Ndio mwaka huu sasa nimetoa wa.
Okay, sawa. Nataka tuzungumze sasa kuanzia hiyo Atarudi. Unaelewa wewe ni msanii ambaye unaimba nyimbo za Injili na haukuwahi pengine kutoa cover ya msanii wa nyimbo za kidunia ikawa kubwa kiasi hicho, ukaamua kuona Atarudi ya Harmonize uanze nayo. Nataka nijue haukuhofia kama nikiimba nyimbo ya namna hii pengine wapendwa wenzangu, watumishi wenzangu kanisani na wachungaji na watu wengine waimbaji wenzangu wanaweza wakanipinga katika hili, lakini pia wakaninyima kuniunga mkono? Haukuogopa kupata lawama, kutengwa na vitu kama hivyo?
Hapana, kwa sababu nilikuwa kwanza nina ujasiri na nina imani, nilikuwa naamini pia nitapokelewa. Napoanza jambo naamini watu wote watanipokea. Na kuhusu Harmonize mwenyewe, sikuwa na wasiwasi kwa sababu moja. Uimbaji umeanzia mbinguni. Shetani alikuwa ndo bosi wa waimbaji kule mbinguni, amekabidhiwa yeye wakati hajaasi. Kaasi kashuka na ule uimbaji kwa jeuri lake, anajikuta anawageuza watu wanaotumia tena vibaya kwa lugha zile zisizofaa. Kwa hiyo mimi nakomboa haki yetu.
Okay.
Ya mimi nakomboa ile haki yetu. Kwetu ni mbinguni. Uimbaji umeanzia mbinguni. Ndio maana kwa hilo sina wasiwasi.
Okay.
Alafu kwa upande wa waimbaji sikujua kama kutakuwa na changamoto kama ambazo naziona kwa sasa. Yaani naweza kusema nusu ya waimbaji inanikubali. Nusu ya waimbaji baadhi wanajaribu kupinga, wakisema nimechukua nyimbo kwa shetani. Lakini waelewe wazi kwamba uimbaji umeanzia mbinguni, melody zote zimeanzia mbinguni, na nilivyosema nasaidia watoto. Sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi watoto wasaidiwe.
Okay. Kwa hiyo baada ya kutoa Atarudi, nataka nijue mapokeo yalikuwaje, watu walipokeaje na walizungumza vipi kuona Tumaini Mufumu ameachia nyimbo hii ambayo asili yake ni msanii mwingine aliyoimba wa nyimbo za kidunia.
Atarudi, changamoto nilipata mwimbaji mmoja tu ambaye aliwahi kunisemesha, sitamtaja jina kwa wakati huo, ila yeye kama ananisikia anakumbuka niliimba kwa mara ya kwanza kanisa fulani Ubungo pale. Yeye ndio akanifuata akaniambia, unaona wanashangilia kule, huu wimbo usiimbe sijui, akaniponda kidogo. Lakini nikienda kwenye viewers wote wana like, wanapenda, yani na ikapata viewers wengi sana. Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Ila ndio baadaye nikaja sasa nikatoa hiyo Kwangwaru Gospel.
Okay. Okay, sawa. Umetoa Tarudi, mtu mmoja pekee ndio alikupinga, si ndio?
Mmoja tu.
Mmoja. Nini kilikusukuma ukasema sasa hapa inabidi niimbe Kwangwaru, na kwa nini umeamua kuchagua nyimbo za Harmonize? Umeanza Atarudi ni Harmonize, lakini pia Kwangwaru ni Harmonize, japo kaimba na Diamond. Kwa nini Kwangwaru, na nini kilipelekea ukaona upite huko?
Lengo langu sio kwamba nachagua wimbo wa Harmonize au wimbo wa Diamond au wimbo wa Koffi sijui wa nani, hapana. Mimi nasikiliza moyoni. Hiyo Atarudi nilivyoisikia, nilipenda amemwimbia mama vizuri. Nilipenda namsikia tu, nikapenda amemwimbia mama vizuri. Lakini nikataka kumkumbusha yeye na wengine wote kwamba atarudi nani? Yesu. Hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa Kwangwaru, umeniuliza kuhusu Kwangwaru. Kwangwaru siku moja napita, nimesimama stendi ya daladala, naona vitoto vidogo vinaimba. Penye watoto mnaelewa mnaoimba. Basi inaweza kawa anafanya labda kwa faida ya wakubwa wanandoa huko, lakini sasa kale katoto, wale watoto nikawahurumia, ndiumia sana. Nikasema hapa kaka nimsaidie kidogo kuwaelimisha watoto, nimsupport kuwaelimisha watoto. Kwa hiyo lengo ni kuwaelimisha wale watoto waanze kumwaza Mungu. I wish ningemuona Bwana Yesu. Moyo wangu mdogo sana, bila wewe siwezi. Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenyene. Inamfanya mtoto aanze kumwaza Mungu, aache kutuliza yale maswali, mama, hii maana yake nini? Naamini hata yeye Diamond mwenyewe anapenda watoto wafanye ninavyosema hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Sawa. Kwa hiyo sababu hasa ya kuimba hivyo ilikuwa ni kuhubiria watoto, si kwamba kwa sababu wengi wanaamini Tumaini unafanya hivyo kutafuta umaarufu, watu wakuzungumze, kutafuta hela. Kwa hiyo wewe target yako ilikuwa ni kuimbia watoto, sio kutafuta umaarufu.
Lengo langu kubwa ni kuwasaidia watoto, hicho ndio kiliniuma sana. Umaarufu kama upo Mungu ataleta tu. Kama haupo basi tunamshukuru Mungu, lakini kikubwa ni kupeleka kazi ya Mungu iende mbele mbele. Na lengo langu kubwa hao watoto tunawajengaje? Unavyokajenga kale katoto ndo katakuwa. Ukikajenga vya purutebo kanakuwa vya purutebo kweli hivyo hivyo mpaka kanakuwa kakubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi lengo langu kubwa ni kuwarekebisha wale watoto na kuhubiri neno la Mungu. Hilo ndio lengo.
Lakini
tumeambiwa utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa, sio mwanze mtafute yale. Kwa anayetaka kusema mimi natafuta kwa sijui umaarufu sijui, japo kutafuta umaarufu sio dhambi. Wanaosema natafuta kiki, kutafuta kiki sio dhambi, kwa sababu unaweza kutafuta njia ya kupenya uweze kufikisha neno la Mungu, sio dhambi. Ila mimi lengo langu sasa siko huko. Lengo langu ni kuhubiri neno la Mungu na kuwasaidia watoto kwenye wimbo Kwangwaru Gospel.
Okay, na mapokeo ya Kwangwaru yalikuwaje? Naona hapa ina views 30,000, imeangaliwa sana. Mapokeo mtaani huko baada ya kuitoa ilikuwaje?
Kwangwaru inapokelewa sana.
Makanisani huko?
Sana. Kwangwaru Gospel inapokelewa, sio Kwangwaru, Kwangwaru Gospel inapokelewa sana.
Kwangwaru Gospel.
Yaani namshukuru Mungu kila anapoimba watu. Iko YouTube hapo, ukiingia ukaandika Tumaini Rais Mtarajiwa hapo unaongeza neno live.
Yeah, naiona.
Kwenye Tumaini Rais Mtarajiwa ongeza live. Uone watu wanavyopokea pale, waliipokea sana. Pale changamoto zilikuwepo kidogo, sio kama zilikuwa kidogo. Kwa mfano nilienda kuimba tena hii siku niliimba Atarudi. Kanisa la silitaje kwani hilo kanisa. Niliimba pale.
Liko maeneo gani hapa da?
Hilo kanisa liko Kariakoo.
Kariakoo.
Kubwa tu.
Okay.
Kubwa sana, liko bondeni. Mabonde yako mengi, sitasema bonde gani.
Okay. Sawa.
Kaka mmoja mrefu hivi mwembamba. Naimba pale, imefika atarudi Yesu, atarudi. Waumini wanafanya atarudi, wanaitikia. Waumini wanaitikia. Nikaona ameenda akamwambia DJ zima. Akazima ule wimbo. Akaniambia, dada Tumaini, naomba uimbe wimbo mwingine. Nadhani umenielewa kwa nini nimekwambia. Lakini nashangaa kwa nini unaniambia hivyo, unaniambia kwa sababu ya cover. Juzi Rose katoa wimbo. Huu wimbo wa sasa hivi amekopi kwa nani Jackson huyu.
Michael Jackson.
Kwa Michael Jackson, copy kabisa, copy kwa Michael Jackson. Lakini kwa sababu ni dada Rose Muhando ni star mkubwa, hawamsemishi. Mimi nasema ameimba vizuri. Amekopi vizuri, kaimba vizuri. Kwa hiyo ameimba vizuri. Sasa sijui kwa sababu dada star au nini, mimi ni hivyo kwa leo Papa Rutumba kaposti nani, mchungaji kaposti picha nzuri tu, kapiga na Sea wangu bado sijui yule nani yule.
Yeah.
Ameposti. Watu wanapongeza, wanapongeza, wanapongeza.
Papi Kocha.
Mimi ningeposti na Diamond ungeona.
Kwa hiyo inatakiwa tupendane, tuheshimiane tu, hata kama mtu hajatoka wewe muheshimu tu, tunapeleka neno la Mungu. Basi pale ndio ilikuwa changamoto hapo hilo kanisa.
Okay.
Hiyo haikuwa hii Kwangwaru gospel ilikuwa na changamoto sana.
Okay.
Wa ndo shida.
Okay, kwa baada ya Kwangwaru kupokelewa vizuri, baadaye sasa ukatoa Wa, si ndio?
Wa nimeitoa nadhani sasa ina wiki 2.
Kwa baada ya Kwangwaru kaja Wa. Kwa hizi cover, si ndio?
Imekuja wa.
Sawa, nataka nijue nini tena kilikupelekea ukaamua kufanya Wa, kwa sababu umeanza Atarudi ya Harmonize, ukaja Kwangwaru vile vile ya Harmonize, sasa hivi right now Wa ya Diamond na Koffi.
Samahani, kabla ya wa kuna ushamba.
Okay, okay, sasa.
Kabla ya wa kuna ushamba.
Sawa, tutaongelea Wa mbeleni. Tuongelee ushamba. Nini kilipelekea ukasema baada ya Kwangwaru niimbe Ushamba, ambayo hii tena pia ni ya Harmonize ya tatu hii, bado uko na msanii huyu mmoja. Kwa nini Ushamba? Na tuambie.
Harmonize ana tune nzuri sana za Injili.
Okay, kwa hiyo inabidi aje huko.
Harmonize Na imani nitamsalisha sala ya toba mwaka huu.
Unatamani aje kwenye gospel siku moja?
Yaani hapa tayari nishaanza kufanya maombi, Mungu amsaidie aokoke, na Injili anayokutana nayo kupitia nyimbo zangu, naona kama ataokoka mwaka huu, na mimi ndio nitamsalisha sala ya toba.
Utatuambia utawezaje kufanya hivyo?
Kwa maombi yote yanawezekana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na imani atatubu na nitaanza kuimba naye gospel. Yes.
Huyo Harmonize.
Harmonize. Kwa hiyo sasa ushamba.
Sawa,
Ushamba, kuna wanaume wengi sana wanasuka nywele. Yeye alivyoimba, ameimba ila ya kuonga gesti unayo, nyumbani watoto wanapiga miayo, familia inapiga miayo, sijui ameimba hivyo, si ndio? Kaimba tu vizuri, anawashauri wa baba hao wanaokuwa wanafanya huko wajali familia, kaimba vizuri.
Yeah.
Yaani kaimba vizuri. Mimi mtu akiimba vizuri nasema hata Mkristo yote anayenisikia tuache kuhukumu. Bongo Flava inakuwa mbaya akiimba vibaya. Bongo Flava ni nzuri tu kama anajenga jamii. Amesema kabisa kwa mwana baba ajali familia yake ndio lengo lake.
Yeah.
Lakini sasa katika kusema mimi akanisababishia maono kichwani, kuna wanaume wanasuka nywele.
Ndio.
Wako wanaume wanasuka nywele afu anavaa hereni.
Yeah.
Akijifunika hapa, ukimfunika huku, alafu huku nako anajipodoa.
Yeah.
Ukimfunika hapa, usione huku, ukakutana naye, utasema dada yule. Ndio maana nimeimba pale tuseme kaka anapita au dada kapita.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wanakuwa wanataka awe dada, wewe umeumbwa kaka afu unataka uwe dada. Kumbukumbu 22 mstari wa 5 inakataza hayo mambo. Umeumbwa ni mwanaume, tena heshima kubwa. Alafu unajilazimisha uwe dada. Kwa na Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya hivyo.
Yeah.
Wakataka hata kuwalawiti malaika. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafundisha watu wasifanye mambo ya Sodoma na Gomora. Ndio maana nikasema unasuka nywele wakati mwanaume, unavaa heleni wakati mwanaume. Yanasikitisha ufanyayo. Sasa mimi sisemi huo ni ushamba. Mimi nasema Mungu hapendi.
Okay.
Mtafute Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ndio lilikuwa lengo langu kubwa hilo. Mwingine anavaa suruali chini ya makalio hapa, anashusha suruali hivi, yani utafikia amekaribia mlango wa toilet kweli. Ni kitu ambacho kinasikitisha. Suruali imeshushwa, yani iko hapa, alafu anaishusha ishuke chini, utafikiri sasa anakaribia kuingia mlango wa toilet, watu wote amewaacha kule nyuma. Tena kazidiwa. Inakuwa sio sasa. Alafu akiinama kidogo huku, watoto wadogo wameona. Inakuwa sio poa.
Okay.
Ndio maana nikatengeneza ule wimbo ili niwasaidie wakaka wanaosuka waache, wanaovaa heleni. Watu wengine wakifika jukwani sasa kuimba, wapo watu ndio waona. Yeye akifika jukwani anavimba, anafanya hivi. Anafanya hivi, ananuna muda mrefu ili watu sijui waanze kumshangilia kwanza, hata watu wanachelewa kushangilia.
Huyo nani ulimuona?
Ndio maana ni siwezi kutaja majina yao, wengi tu.
Kwa mfano nani huyo? Ataja tu kwa huyo.
Siwezi kutaja.
Au unahubiri Injili.
Siwezi kutaja, wengi tu. Nimeona majukwani wengi tu, nyinyi mnawajua.
Okay.
Akifika anafanya hivi. Alafu anaanza kufula hivi, utafikiria jamani. Mpaka unatoka kwa mkono pepo toka, sasa unaogopa kwa sababu yuko jukwani kwenye akishamaliza hivyo badala ufanye tu hivi, fika pale cheka kidogo, punga mkono, watu fanye, watu watashangilia.
Yeah.
Hivyo nilikuwa nawahimiza watu fanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi mtafute Mungu.
Okay.
Ndio ushamba.
Bila shaka Tumaini wewe unamfuatilia sana Harmonize.
Ni mtu ambaye unamsikiliza sana, si ndio? Kama sijakosea, maana umesema ana tone ya nyimbo za Injili.
Hizi nyimbo za dunia zote hizi nyingi tu zinapigwa popote.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kuingia gari ukaisikia, unajua kabisa fulani katoa wimbo. Alafu ukitembea gari la pili la tatu umeukalili.
Yeah.
Unausikia hata kama hutaki, masikio yako wazi.
Yeah, ila za Harmonize ndo kidogo zinakuwa
Harmonize, huyu Harmonize iko siku ataokoka. Yaani anaonekana ni mtumishi wa Mungu, bonge la pasta. Ila tuseme kapotea kidogo. Akivaa suti ya kichungaji na tai. Ah, Harmonize tuni zake zote. Hebu angalia hii hapa. Wapo. Hebu iangalie Wapo. Worship kabisa, worship.
Bila shaka unaandaa Wapo ya Ah.
Wapo nimeshaanza kuiandaa eh. Wapo nishaanza kuiandaa.
Utatuimbia kidogo baadaye tupe kionjo kuhusu Wapo. Okay. Ushamba haijakupa shida kidogo?
Ushamba Ushamba naisikia tu inatembea Instagram wapi huko inarushwa rushwa na lakini bado sijapewa changamoto kubwa wa.
Changamoto. Okay. Okay. Sawa. Nafikiri aliachia Kwangwaru, ameachia Atarudi, lakini Ushamba na Wa ndio nyimbo zake ambazo zimeenea sana mitandaoni huko Instagram wapi, watu wamekuwa wakizitazama mpaka kwenye TikTok huko watu wamekuwa wakizicheza kweli kweli. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweza kuwakamata watu wengi sana, na mwenyewe pia naona kabisa nasema hapo kwamba Ushamba kweli imeenea. Haijakupa changamoto sana kwa baadhi ya watumishi kukukataa katika Ushamba?
Ushamba sijawahi kuiperform popote.
Ah, bado eh?
Sijawahi kuiperform popote. Kwa sasa hivi nikiitwa mara nyingi naimba hii Kwangwaru Gospel ambao wameizoea, wameisikia. Alafu na Wa ambao wameanza kuisikia.
Okay.
Ushamba bado sijaimba sana, ila napigiwa tu simu, dada, Ushamba inasambazwa huku na huku na huku basi.
Okay. Sawa. Nataka uniambie kwenye hii Ushamba kuna sehemu umeimba hivi, nataka uniambie hapo ulikuwa unamaanisha nini? Utufanulie kidogo. Pasikilize vizuri.
Makonde wa Mtwara, ukuwa na pakula pakulala, umesaidiwa unaleta madhara. Tunakushauri.
Hapo.
Makonde wa Mtwara, ukuwa na pakula pakulala, umesaidiwa unaleta madhara. Tunakushauri.
Makonde wa Mtwara hukuwa na kula wala pakulala.
Hukuwa na pakula pakulala.
Ehe, umesaidiwa unaleta Ehe, madharau.
madharau.
Huyu ni nani na nini hasa ulikuwa unalenga hapa?
Hii ni kama msamiati au methali, kitu ambacho kuna baadhi ya watu mtu anakusaidia. Nilikuwa nawalenga watu ambao mtu unasaidiwa, mtu anakujali, anakusaidia, afu mwisho wa siku unamtupa, unamdharau. Amekujali afu unaanza kumponda. Amekusaidia, umeinuka kutoka chini, amekufikisha sehemu fulani. Unaweza ukaamua kuachana naye, sawa, unaachana naye, anakuruhusu mtoto umekuwa kwa baba, unaenda, si ndio? Unaanza tena kumtukana na kumponda. Hicho kitu hakifai. Ni maana tushukuru, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Wako watu wengi wamesaidiwa, lakini wanakuja wanawadharau tena wale waliowasaidia.
Okay.
Hata kama mtu amekusaidia lakini amekukosea labda kwa sehemu fulani, labda amejaribu kukukosea, si mnaitana mnasaidiana huko, wewe unaanza kumponda tena hadharani, inakuwa sio poa. Jiulize, asinge kunyanyua ukafika hapo, nani angekusaidia?
Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo point yake ni kwamba neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Umeona? Inabidi kushukuru.
Okay. Nilikuwa napitia
Mtu yeyote anayefanya hivyo namshauri sana ashukuru yule aliyemsaidia.
Sawa, nilikuwa nacheki hapa maoni ya baadhi ya watu kwenye hichi kipande kwa sababu hii nyimbo ni Ushamba. Ni mmiliki wa nyimbo hii mwenyewe ni Harmonize. Wewe umechukua ukafanya cover. Harmonize tunaelewa ni Makonde, anatokea Mtwara.
Ni Makonde?
Harmonize.
Ha?
Hujui?
Ndio nimesikia.
Harmonize ni Makonde. Kwa hiyo Konde Boy.
Kumbe Makonde.
Kwa ulivyosema Makonde
Kumbe Konde Boy maana yake Makonde.
Ulivyosema Makonde wa Mtwara, ulikuwa hauna pakula wala pakulala, umesaidiwa, unaleta nini? Wakahisi pengine
Wakahisi ni Harmonize.
Labda ulikuwa unamwambia Harmonize yeye amesaidiwa na bosi wake Diamond, alafu mwisho wa siku ndio hivyo tena amefanya ambacho amekifanya. Watu wengi ukipitia hapo walikuwa wanahisi pengine wewe ulikuwa unakilenga hicho.
Mimi.
Mimi kama kweli iliwahi kutokea hivyo kwake, kama kuna kitu kiwahi kutokea kama hivyo, basi wanadamu hawatukosi mapungufu. Basi hilo pungufu basi aliweke sawa, kama maana neno la Mungu ni upanga wenye makali kuwili, linakata huku linakata huku. Kwa hiyo mimi lengo langu nilikuwa nahubiri umma. Lengo langu lilikuwa ninahubiri umma.
Okay.
Nawaambia umma wote wale ambao wamesaidiwa. Hebu kumbuka yule aliyekusaidia, acha kumdhalilisha, acha kumsema vibaya, sema vizuri. Ila kwa sababu unaniambia inasemekana, kumbe unajua mimi nijua anatania kusema Konde Boy, mimi nijua anatania, ndio maana mimi nikasema Sukuma Girl. Si umesikia mwanzo nimesema Sukuma Girl? Mimi nijua anatania, kumbe ni Makonde ya Harmonize. Sasa kama ni Makonde na mnasema kuna kitu kiliwahi kutokea, basi kama kuna kitu kishawahi kutokea hivyo yeye kwa bosi wake, basi aweke sawa.
Yeah.
Tunaoenda mbinguni, najua anatamani kwenda mbinguni. Tunaoenda mbinguni tuweke sawa kama ni yeye anahusika. Kwa hiyo yeyote yule anayeguswa na neno hili limsaidie. Alisaidiwa na nani? Alisaidiwa na nani?
Kimziki Diamond.
Diamond.
Ndo babake kwenye mziki.
Basi kama yuko naye sawa ni vizuri. Kama yeye ndio wimbo umemgusa, namshauri kaka badilike kidogo. Akae vizuri na kaka ili tufundishe jamii vizuri.
Okay.
Atabarikiwa zaidi.
Sawa.
Alafu namuomba kama ananisikia, kama atasikia.
Harmonize.
Jamani, unaimba vizuri. Njoo imbe gospel, njoo tuimbe gospel.
Sawa. Baada ya Ushamba ukavutiwa tena na Wa ya Diamond.
Wa
Kwa nini tena ukaamua kuifanyia Wa? Nini kilikusukuma? Umeona nini humo ndani? Na unacheza mule mule Harmonize Diamond, Harmonize Diamond.
Diamond kaimba vizuri. Mimi sitaki kusema uongo, napenda kusema ukweli.
Yeah.
Nazidi kutoa msisitizo kwa wale Wakristo tuliookoka tunaosema eti Bongo Flava ni dhambi. Hapana. Inakuwa dhambi. Neno kwangwaru linakuwa dhambi endapo utalitumia vibaya. Ukilitumia vizuri inakuwa. Kwa hiyo Bongo Flava itakuwa ni dhambi endapo utaimbamo dhambi.
Okay.
Bongo Flava ukiimba maneno yanajenga jamii, watoto nini. Hamna shida. Wa Diamond kaimba vizuri. Huyu ni mtu wangu.
Okay.
Au niseme kwa lugha nyingine, sababu hajaokoka alishindwa kusema labda mke wangu. Sawa, wengine anasema huyu mke wangu ni mbaya, nyinyi nawahusu nini? Kaimba tu vitu vizuri. Kama alikuwa hamaanishi, basi alikuwa anaimba vizuri, anashawishi watu. Sasa mimi nilichoguswa pale, nimekuja kuona nyimbo nyingi ameimbia makahaba. Nyimbo nyingi ameimbia wadada ambao mpenzi mpenzi mpenzi, yani sio ile ndoa. Sio ile ndoa takatifu kiangalia vizuri. Sasa nikaona sana anatukuzwa sana mwanamke. Kuna wakati wanamtukuza sana mwanamke.
Endelea.
Kuna wakati Diamond anamtukuza sana mwanamke japo anaimba vizuri. Alafu wanamtukuza tena shetani. Kwa lengo langu kubwa ni kumhubiri Koffi Olomide, kumhubiri Diamond na Wasafi yote kwa ujumla. Mimi sina namba za simu za Diamond. Sina namba za simu za Koffi. Ninamfikiaje Koffi kwenda kumpa neno la Mungu? Nilijiuliza maswali mengi, niwafikieje niwape neno la Mungu kwamba hebu jaribuni kumtukuza na Mungu. Imetosha sasa kutukuza mwanamke, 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 mtukuzeni na Mungu. Sasa nikifikiri nitafute namba ya Koffi sipati. Nitapataje? Sijui. Simuoni mchungaji hata mmoja, samahani wachungaji. Ndio maana wenyewe wana sekta zao, sio kwamba wameshindwa. Wachungaji wako vizuri sehemu zingine. Ila sijaona ambaye ameelekezwa kwenda kwa hawa kwamba anaenda kumhubiri Koffi, anaenda kumhubiri Diamond. Mimi nimegusa kwa ubiri, niwafikieje? Mimi nimeimba nyimbo za Injili mpaka basi ambazo sijakopi. Haziwafikii, hawaziangalii. Lakini huu wimbo unagusa kidonda, unabidi uguse kidonda chenyewe ndio mtu ageuke. Unagusa kidonda na kijiti au sindano unachoma hivi, mtu anageuka. Kwa hiyo ninaamini hata sasa 100% Koffi na Diamond wameshaona huu wimbo. Sasa katika kuona wimbo wakishaufungua tu, mle ndani wamelikuta hilo neno. Unaona wimbo ukimhubiri Diamond, ukimhubiri wamelikuta. Na neno, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ina maana mle ndani kuna kaneno hata kamoja katamuokoa Diamond, katamuokoa Koffi. Nimewafikia bila namba ya simu. Ndio lilikuwa lengo kubwa la iwa. Ningefikaje mimi kwa Koffi kwenda kumhubiri Injili? Kwa hiyo ndio lengo langu kubwa kuhubiri, lakini siku ya kuamkia leo nimeota ndoto.
Okay.
Siku ya kuamkia leo nimeota ndoto baada ya kuomba, lakini maana nilivyosali leo maombi ya kabla ya kulala, Niliomba Mungu, naomba waokoe hao watu. Basi nilivyolala nimeota sisemi ndoto ile ambayo kama vile uko macho kama vile umesinzia pale katikati huwa inaitwa maono. Watumishi wa Mungu mnanielewa. Nimeota Koffi Olomide na Diamond wamepiga magoti na wanasalisha sala ya toba. Walikuwa wanasali sala ya toba, nikawasalisha, wakasema amina. Ndotoni hapo. Sasa wakati Wote Koffi na Diamond.
Wote wawili. Okay.
Wakati naendelea kuwasalisha sala ya toba Koffi na Diamond, nashangaa namuona yule kaka aliimba Watakubali. Anakuja anakimbia hivyo hivyo kama anavyoimba Watakubali, ile video ile anakimbia Watakubali.
Nani Mbosso huyo?
Mimi jina simjui.
Anaitwa Mbosso.
Yule anaimba Watakubali, aliimbaga Watakubali ndio akatoka na Watakubali yule.
Mbosso.
Amekuja anakimbia hivyo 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 kanakimbizwa na watu. Akanyosha mikono juu ile, baadaye kusema Watakubali, akasema namkubali Yesu. Nyuma ya kina Diamond na Koffi. Akamwambia piga sala ya toba, piga magoti, akapiga magoti, nikamsalisha Baba Mungu. Katikati ndoto kabla ya hapo niliona pia nilimuona nani huyo? Harmonize. Alikuwa akitembea akija, sasa wakati hajafika ndoto nikaamka. Sasa nilivyoamka nikaitafakari ile ndoto, kwa nikapata tafasiri yake kwamba mwaka huu watatubu.
Okay.
Kwa kama wanasikia sauti hii wajiandae kutubu. Wamgeukie Mungu, watubu, tuimbe nao pamoja, tumtukuze Mungu. Kwa naamini mwaka huo nitawasalisha sala ya toba mimi mwenyewe.
Okay.
Koffi Olomide, Diamond, Harmonize na Watakubali.
Mbosso. Kwa Harmonize na yeye atakuwa anaimba gospel.
Harmonize ndio wa kipaumbele, ndio atakayekuwa wa kwanza kuimba gospel. Wewe angalia anavyoimba.
Okay.
Yaani ukifumba macho hivi, atarudi. Yesu anashuka kabisa, yaani anaimba worship.
No.
Angalia hapa, angalia hapa, wapo. Sikiliza wapo. Wapo inalalamika vizuri kuombea. Nilikuwa namwombea sana. Angalia mwishoni ameimba hawataki ubarikiwe. Hiyo lugha ya wapi, si ya kanisani?
Kwa hiyo
Hawataki ubarikiwe, wapo wasiotaka ufanikiwe. Alafu mwishoni akamalizia wasiopenda ubarikiwe. Kwa hiyo tayari kaanza kuingia kwenye gospel.
Okay, kwa hiyo Kwa hiyo baada ya ushamba inakuja sasa Wapo, si ndio?
Matumaini hapo. Wa.
Baada ya wa inakuja wapo.
Mungu akijalia. Mungu akijalia.
Kwa hiyo ndo ipo katika maandalizi.
Ipo katika maandalizi, Mungu akijalia.
Okay.
Hii ya Katuokoa. Labda niimbe kidogo Katuokoa.
Utaimba, usijali. Nitakupa nafasi utaimba na watakusikiliza vizuri. Sawa. Safi, hongera na safi, kazi nzuri unaifanya. Malengo yako ni umeyazungumza na watu wamekusikiliza hapo. Nataka nifahamu kitu kimoja sasa, nani ambaye anasimamia kazi zako hizi hasa kwenye kuandaa audio, video nini?
Kuna director mmoja anaitwa Allen Chisunga. Amekuwa akisupport sana kazi zangu.
Okay.
Ya, amekuwa akizisimamia sana hizi kazi. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akaniambia tu kodi kamera, akaniambia lipia location. Hivyo ananisupport huyo, anaitwa Allen Chisunga. Ndio ukiangalia video zangu nyingi zimeandikwa Allen Chisunga. Amefanya kazi ya Rose Muhando Facebook, amefanya kazi ya kina Enoch Jonas.
Yeah, na maana video kali.
Amefanya kazi nyingi sana. Amefanya kazi na Msama.
Okay.
Huyo ndo ananisupport mara nyingi kwenye hii kazi ya Mungu.
Okay. Okay, sawa. Na unasema una malengo ya kuwa rais. Hiyo ni malengo yako ni mwaka gani uje kuwa rais wa jamhuri?
Mimi baadaye Mungu anajua nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata hii juzi nilikuwa nichukue fomu ya urais. Nilikosa milioni tu. Nikakosa milioni, nikapata laki, kaenda kugombea ubunge. Kwa hiyo naamini siku nikipata nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, malengo yako.
Lakini pia niko katika maandalizi, naandaa tuzo ya kumpa Mheshimiwa Rais Magufuli.
Okay.
Ya, naandaa tuzo. Yaani kuna pesa naiandaa ninunue tuzo ya utawala bora nimpe huyu Mheshimiwa Rais Magufuli.
Okay.
Ya.
Sawa.
Hii ni kweli na iko kwenye mkakati.
Sawa. Na umeambulia kura 0.
Nimegombea ubunge jimbo la Kibamba nimepata 0. Ukweli unakuweka huru.
Ulijisikiaje?
Naifurahia 0. Nafurahi sababu nimethubutu. Kitendo cha kugombea, namshukuru Mungu.
Okay.
Iko siku itakuwa.
Okay. Sawa. Mwisho mwisho, labda unawaambia nini Watanzania, watu ambao wanafuatilia nyimbo zako, una nini cha kuambia, kitu gani unaweza kuambia?
Kabla ya kuambia, naomba niseme kidogo Changamoto fulani, alafu ndio niombe ombi.
Ah, sawa.
Kuna changamoto napitia sana kwenye hii huduma za nyuma sitazisema. Kwa kifupi nazungumzia kwenye wa.
Okay.
Napata vita vikubwa sana katika baadhi ya waimbaji wenzangu wa Injili ambao nilikuwa niko nao tuko level moja.
Okay.
Kuna watu wanataka ubaki vile vile usipande. Kwa hiyo tupendane waimbaji wa Injili. Yaani wanakupiga vita. Amekopi nyimbo za kidunia, lakini nimeshawaelewesha malengo ni mazuri. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano mpaka waimbaji wakubwa baadhi wananiponda mawe. Japo na wakubwa wengine wananisapoti. Kwa hiyo mimi ninawaomba tushirikiane katika kuujenga mwili wa Kristo. Ukimsikia mtu anamtangaza Yesu, mshike mkono. Tukipigana sisi wenyewe kwa wenyewe watatucheka.
Okay.
Tukipigana wenyewe watatucheka. Kwa hiyo tushikamane. Lakini mtu yeyote yule anayenisikiliza, uwe mwimbaji sio mwimbaji, naomba uingie YouTube, andika Tumaini Rais Mtarajiwa, sikiliza nyimbo zangu zitakubariki. Wewe uliyepitia gumu, maumivu, umeachwa, umeumizwa, umeteseka, kuna wimbo unaitwa Imetosha, sio cover. Utakuta nyimbo nyingi tu sio cover na za cover, utafarijika sana. Cha zaidi unaweza ukanipigia simu, namba yangu ya simu nikuombee, maana pia na huduma ya maombezi.
Watajie.
0719862613. Narudia 0719862613. Nipigie simu, nitakushauri, nitakuombea, nitakuimbia live. Hata kama nikuimbie live, mimi nakuimbia live. Mungu awabariki sana.
Okay. Sawa. Sasa kumalizia hapo, nafikiri tumemsikiliza na wengi mlikuwa mnamuona mtandaoni huko aki trend sana kwa nyimbo zake hasa Ushamba pamoja na Wa. Kwa hiyo nimekaa naye hapa kwa muda huu mchache, nimeongea naye na naamini mengi umeyajua kuhusu yeye. Kwa hiyo kikubwa kabisa endelea kubakia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi, lakini namuacha kidogo atuimbie hizo cover zake. Ataimba kidogo, atarudi, ataimba kidogo kwa ngwaru, ataimba kidogo wa, na atamalizia na Ushamba. Alafu naamini utafurahi. Yeah.
Moyo wangu mdogo sana, bila wewe siwezi. Nuru isigeuke giza, moyo ukawa kibiti. Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno. Weka neno litereze taratibu rohoni. Kwangwaru gospel hiyo. Sasa atarudi Yesu. Hey, atarudi Baba. Anatupenda sana. Atarudi. Atarudi. Wanaosema Yesu si Mungu wamefungwa tu hawajui. Ni vema wangesoma mafungu, wangejua umungu wake. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, wangesoma wajifunze. Atabaki kuwa Mungu, wakubali wakatae, yeye ni Mungu. Atarudi Yesu. Nimeimba tu, huo ni ushamba, huoni, lakini mtafute Mungu. Huoni ushamba, huoni? Huoni ushamba, mtafute Mungu. Unasuka nywele wakati mwanaume, unavaa heleni wakati mwanaume. Yanasikitisha ufanyayo. Unavaa suruali chini ya makalio, tuvute sigara nasi tuharibu figo. Yanasikitisha ufanyayo.
Tafute Mungu.
Ukifika jukwaani unanuna, unakunja ngumi mpaka tunaogopa. Yanasikitisha ufanyayo.
Mtafute Mungu.
Ukifika jukwaani tabasamu bwana, punga mkono kidogo, toa meno, utaona watu wote tunashangilia.
Mtafute Mungu.
Makonde wa Mtwara ukuwa na pakula pakulala, umesaidiwa unaleta madhara.
Mtafute Mungu.
Huo ushamba huo. Haya twende. Katuokoa, katuosha,
Wa.
katusamehe, katubeba.
Wa.
Sasa wewe mbona uitikii? Tikia bwana. Katuokoa, katuosha, katusamehe, katubeba.
Tamu kupendwa na Yesu, tamu kumsikia, tamu kupendwa na Yesu. Maneno yake tumeyapokea, baraka zake tushapokea. Yesu kachelewa kurudi, kwani inawahusu nini? Tukipewa sadaka sisi, wao kinawauma nini? Tukibarikiwa eti wanaongea saa, wamegusa pabaya na mwaka, lazima waokole, wataokoka kwa neno.
We.
Kwa neno, wataokoka kwa neno, kwa neno. Hiyo ndio wa. Nikimuhubiri Diamond, nikimuhubiri KoffiOlomide, lazima waokoke mwaka huu.